Zungumzia jezi ambayo Simba wameitambulisha sambamba na mchezaji Rushine De Reuck hapo jana. Yes, big yes kwa upande wa Simba. Baada ya muda mrefu wametoa kitu ambacho kinaweza kikawafanya wakawa proud. Nilivyoona ile jezi kwa mara ya kwanza nikaya pale pale nikajiuliza swali, Simba wanataka tujadili jezi au wanataka tujadili mchezaji mpya ambaye wamemsajili? And kwangu mimi jezi ndio ilienda viral zaidi kuliko Rushine De Reuck, kulingana na namna ambavyo ile jezi ilivyokuwa. Ni kama Joseph Rwegasira na taasisi yake ya JAYRUTY wameenda kuobey the thirst ya mashabiki wa Simba, kwa sababu kiu ya wanasimba wengi ilikuwa ni kuona wanapata jezi ambao wao wanaweza kawa wanajivunia nayo, wakawa wanatamba nayo. Hiyo ndio ilikuwa thirst ya wanasimba wengi. Na ukitazama the way ambavyo wameipokea ile jezi, yes, wameipokea vizuri sana, na si wanasimba tu, hata wale ambao si wanasimba wana appreciate kwamba yes, ile ni fantastic jezi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Joseph na JAYRUTY wamewatendea haki wanasimba, but hii ni first touch, kwa maana ya kwamba ni jezi ambayo itatumika maalum kwa ajili ya wachezaji peke yao. Maana yake ni kwamba kutakuwa kuna jezi official jezi ya msimu, kwa maana itakayotumika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, FA na mashindano mengine kama Champions League. Inawezekana zikawa at the same level kwenye ubora, inawezekana wakashuka wakatoka kwenye standard hii ambayo wameionyesha kwenye hizi jezi ambazo zimetoka za friendly games, lakini inawezekana wakaenda juu zaidi ya hapa ambapo walipofanya. But speaking of the currently jezi ambazo wamezitoa ni jezi nzuri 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 ambazo zinawafanya wanasimba wawe very proud. Kuna jamaa mmoja amesema kwa jezi ambayo Simba wametoa, the only club ambayo inaweza ikacompete nao duniani ni Arsenal, kwa sababu na wenyewe wamekuwa na trend ya kutengeneza jezi nzuri. But tujipe muda tuone. Hizi ni jezi ambazo hazitaonekana mtaani zikivaliwa na mashabiki, labda wale ambao watakuwa na ukaribu na baadhi ya wachezaji wanaweza wakazipata kulingana na kile ninachokifahamu mimi. Lakini jezi ambazo zitapatikana kwa wingi mtaani na kwa mashabiki ni zile ambazo zitazinduliwa 10 days before Simba Day. Hizi ndizo ambazo zinaweza zikapatikana kwa wingi mtaani. So tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho wanaweza wakaja nacho, kwa maana zile official kits za msimu watakuwa wameweka kitu gani na kitu gani na kwa ubora gani. Though kuna baadhi ya watu wameanza kuhoji kwa nini Diadora wanaonekana sana, Mo wanaonekana sana, Betway inaonekana vizuri, lakini JAYRUTY haionekani vizuri. Kwangu mimi hiyo sio kesi ya Simba, hiyo ni kesi ya JAYRUTY wao wenyewe, kwa sababu ni jezi ambazo wamezitengeneza wao wenyewe na wenyewe ndio wameamua wajipe nafasi kwenye eneo gani. Kwa hiyo inawezekana ni mkataba baina ya wao na Diadora ambao wanaonekana sehemu mbili, wanaonekana kifuani na wanaonekana, if I'm not mistaken, kwenye bega la kulia na kama so, I think yes, ni bega la kushoto, wanaonekana bega la kushoto. Lakini tofauti na hapo I think hawatakuwa na mtu wa kumlaumu kwa sababu wao ndio walioandaa hizi jezi na wao ndio wanajichagulia ni wapi waweke kama main sponsor kwenye eneo la kits. Kwa hiyo ni kitu kizuri wamefanya Simba kwa mara ya kwanza wanaingia mkataba na JAYRUTY, na kongole kwa JAYRUTY. Imefikia hatua watu wanasema au hapa kuna touches za Sheria Ngowi kwa sababu ameshaondoka Young Africans, inawezekana kuna kitu ameenda kuofa kule kwa JAYRUTY. Nikamwambia sidhani kama angekuwa Sheria Ngowi amehusika hapa tayari tungekuwa tumeshaona ameposti, kwa sababu ni binadamu ambaye anajua kuitumia fursa vizuri. Kwa hiyo baada tu ile jezi kutrend ile jana, lazima tungeona kwenye social networks, I mean kwenye page zake za social networks akiwa anatamba nao. So far tuheshimu tu kile ambacho JAYRUTY wamekifanya, tuwape kongole, lakini wameanzia pakubwa sana. They have to keep the standard high ili waweze kutoa kilicho bora na waweze kufanya biashara yao vizuri na klabu ya Simba Sports.